Soma jana, kwa hiyo ni mingine kabisa. Isaya 35 na ule mstari wa 10. Isaya 35 na ule mstari wa 10. Umefika? Isaya 35 na ule mstari wa 10. Anasemaje? 1 2 3. Hebu tuanzie mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 9. 9 anasemaje? 1 2 3 twende.
Hapo
Simba
wala mnyama mkali wala juu yake hawataonekana hapo, bali waliokombolewa
Aha. Aha. Watakwenda katika njia hiyo. Kusoma vizuri hapo juu unaona alikuwa anaonyesha kwamba kunakuja kutokea msawazo. Kwa hiyo hapata kuwepo na tofauti. Utaona vizuri anazungumza kwamba hata mwana simba ataweza kukaa na mbuzi afu bila kumdhuru. Haleluya. Alafu sasa anasema na hao sasa waliokombolewa wataenda katika njia hiyo. Haleluya. Mstari wa 10 anasemaje?
Na hao waliokombolewa
Na hao waliokombolewa watarudi mpaka Sayuni, alafu
wakiimba
wakiimba
furaha ya
na furaha ya milele itakuwa wapi? Juu ya vichwa vyao. Kwa hiyo waliokombolewa watarudi Sayuni. Na Biblia inazungumzia kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 10 anasema au 12 anasema nasi tumekwisha kufikia mlima nini? Sayuni, mji wa Mungu. Kwa anazungumzia Sayuni, anazungumzia tuko katika mji wa Mungu. Haleluya. Na kitabu cha Efeso amesema sisi sio wapitaji, si ndio? Sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo maana yake sasa hivi tuko mbinguni. Sema tuko mbinguni. Naisubiri mbingu mpya na nchi mpya. Sasa hivi tuko mbinguni. Wewe ndio hiyo nchi mpya na mbingu mpya na nchi mpya, si ndio? Au ufahamu hiyo? Ile sentence ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Okay. Mbona nataka unipeleka pengine tena ndugu zangu? Okay, funga kitabu cha Isaya 65 kwanza, alafu tarudi hapo. Unasoma tu mstari mmoja kwa uaminifu. Isaya 65, ule mstari wa umefika Isaya 65 hapo? Sababu hii sikuwa nimeiandaa. Mstari wa ngapi? Hebu nisaidie Isaya 65. Hebu soma 13 nisikie. Alifika mstari wa 13, hebu soma nisikie.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, watumishi wa Mungu
Ehe. Okay, ya hapo sasa. Tena 1 2 3 kwa pamoja, ehe.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi:
Ehe.
Watumishi wangu watakula, bali ninyi mtaona njaa.
Ehe. Bali ninyi mtaona njaa, ehe.
Tazama watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu.
Ehe. Ehe.
Tazama watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtataabika.
Ehe. Ehe.
Tazama watumishi wangu wataimba kwa furaha, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo.
Ehe. Ehe.
Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa
Ehe.
Nanyi mtaliacha jina lenu
Ehe.
Na Bwana Mungu atakuua, naye atawaita watumishi wake kwa jina lingine.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo baada ya Bwana Mungu kuwaua, si ndio? Bwana Mungu yani amesema hayo yote yatakapotokea, ya kwamba mtakuwa katika hali ya uchungu, mtakuwa katika hali ya njaa, mtakuwa katika hali ya kiu. Bwana Mungu atakuua. Sawa eh? Alafu anasema atawaita watumishi wake nini? Kwa jina lingine. Manake ana baada ya kuwaua, Bwana Mungu si anaua. Si ndio? Baada ya Bwana Mungu kuua, anasema atawaita sasa watumishi wake kwa jina jingine. Maana kimaanisha kwamba hapo mwanzo walikuwa na jina lingine, si ndio? Lakini sasa anabadilisha utambulisho wao. Si ndio? Anabadilisha utambulisho wao, anasema atawaita kwa jina lingine, si ndio? Alafu anaambia kitu gani? Hata itakuwa, maana akishawaita kwa jina lingine. Ukumbuke wazi, ukisoma maandiko vizuri utakuwa unasema tumeitwa. Okay, Injili inaitwa ni wito wa Mungu, si ndio? Injili inaitwa ni Mungu kutuita, tumeitikia wito wake. Kwa mtu anapoamini Injili inaitwa kwamba mtu ameitikia wito wa Mungu. Kwa Mungu anaita kwa kinywa chake kupitia maneno yake ambayo ndio Injili. Ninapokuwa nimeamini Injili, maana yake nimeitikia wito wake. Anasema ile kuitikia wito wake sasa, ni kwamba sasa Bwana Mungu atawapatia jina lingine. Alafu okay, anasemaje sentensi inayofuata?
Hata itakuwa atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli,
Ehe. Atajibariki kwa Mungu wa nini? Wa kweli. Ehe.
naye atakayeapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza
Ehe. Ehe. Kwa kuwa taabu za kwanza zimefanyaje? Zimesahauliwa. Manake hapatakuwa na kumbukumbu ya yale hali iliyokuwa nayo mwanzoni.
Kwa sababu amebadilishwa utambulisho mwingine ambao sasa hivi anao. Ni utambulisho mpya ambao anao sasa hivi ambao Bwana Mungu amemuita nao. Sawa? Kwa hiyo ile hali ya mwanzoni haitakuwepo. Kwa maana yake lugha rahisi hata kuwa na kumbukumbu iliyokwisha kupita. Ndio inakuja kuitoka kainos titis kwa lugha ya Kigiriki. Inaitwa ni kainos titis. Maana yake ni new creation. New creation maana yake kwamba haina, hauwezi uka trace back kujua kwamba alikuwepo ni mtu namna gani siku before hajaamini. Hana historia tena. Kwa anasema litasahauliwa, maana yake halitakuwepo, lilikuwa limekwisha kufutwa. Kwa ukimuuliza kwamba jana alikuwepo anaitwa nani, jana alikuwa vipi, kumbukumbu hiyo haipo. Haleluya. Kwa hapa anazungumzia kainos titis ambayo ni new creation ambayo Bwana ameifanya. Tunaelewana? Alafu tuendelee, eh? Tuendelee, 1 2 3 tuendelee.
Kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa, na kwa kuwa zimefichwa machoni pao. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya,
Maana tazama mimi naomba nini? Ni naye anaiumba? Ni Mungu mwenyewe, si ndio? Naomba mbingu mpya na nini? Na nchi mpya. Ehe.
mambo ya kwanza
Kwa hiyo hii mbingu mpya anayoiumba na nchi mpya, mambo ya kwanza hayatafanyaje? Manake ni kwamba kulikuwa kuna mambo ya mwanzoni yalikwisha kutangulia. Sasa anapokuja kuumba mbingu mpya na nchi mpya, yale mambo ya kwanza hayatafanyaje? Sasa tena na ufahamu kwamba anachokiumba ni mbingu mpya na nchi mpya ambayo tunaifikiria, si ndio? Tena na ufahamu, wala msiseme conclusion. Tena na ufahamu kwamba anaumba mbingu ni nini? Ukisikia mbingu mpya na nchi mpya unajua ni nini? Eh? Unataka ufahamu ambao wa kawaida unaojua ukisikia mbingu mpya ni ile umesikia mbingu mpya na nchi mpya unajua ni nini? Au mbingu na nchi ni nini? Ndugu zangu, mbona sitaki exegesis yoyote. Mtu anaambia ukisikia mbingu na nchi unafikiria juu anga na ardhi, si ndio? Tutumie ufahamu kwamba anachokiumba ni anga na nini? Na ardhi, si ndio? Ambacho anasema mambo ya kwanza hayatakuwepo humo ndani, si ndio? Tuende sentensi inayofuata, anasemaje?
Lakini furahini mkashangilie
Shangilia daima kwa ajili ya vitu nimeumba.
Kwa hiyo anasema sasa kwa sababu anakwenda kuumba mbingu mpya na nchi mpya, si ndio? Kwa lugha tunasema anakwenda kuumba ile anga na ardhi, si ndio? Ndio pia tunaichukulia, si ndio? Kwamba inawezekana Mungu anaumba mbingu, ardhi na mbingu mpya, si ndio? Sasa anasema mkafurahia kile ambacho anakwenda kukiumba. Maana hicho ambacho kinakwenda kutokea ambacho anakwenda kukiumba, mtakapokitizama, yani baada ya kuwa mtakapokitizama, matokeo yake mnapaswa kufurahi. Haleluya. Maana sisi okay, kwa lugha rahisi kwamba tusenge conclusion kwanza, ngoja kwanza. Anachokimaanisha kwamba hivi baada ya kumaliza kuumba hiyo mbingu mpya na nchi mpya, kila atakayetazama mbingu mpya na nchi mpya anapaswa kufanyaje? Kufurahi. Haleluya. Haleluya. Atuendelee. Anasemaje tena?
Maana tazama, naumba Yerusalemu kuwe shangwe,
Kwa hiyo sasa hivi anabadilisha jina. Anasema alikuwa anaumba mbingu mpya na nchi mpya, si ndio? Sasa hivi anaipa jina kwamba hiyo mbingu mpya na nchi mpya ni nini? Yerusalemu. Haleluya. Kwa hiyo tunataka kuita mbingu mpya na nchi mpya, tunataka kuita nini? Yerusalemu, si ndio? Kwa hiyo Bwana anaomba nini? Mbingu mpya na nchi mpya, si ndio? Bwana anaomba nini hiyo mbingu mpya na nchi mpya? Yerusalemu. Tuko pamoja ndugu zangu? Ambayo kila atakayetazama Yerusalemu ambayo anaiumba anapaswa kufanyaje? Kufurahi, si ndio? Tena 1 2 3 tuendelee.
Na watu wake wawe furaha,
Na nini?
na watu wake wawe
Watu wake wawe nini? Wawe furaha. Watu wa wapi? Wa Yerusalemu. Wawe nini? Furaha. Kwa hiyo watu wa Yerusalemu wanakuwa ndio furaha yenyewe. Tuko pamoja? Tuendelee.
nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wake.
Ishia hapo. Kwa hiyo yeye anasema baada hata ya watu wake Yerusalemu kuwa furaha, anasema yeye Mungu mwenyewe atawafurahia hao watu. Okay, ataufurahia Yerusalemu, si ndio? Na atafurahia hao watu wake ambao ni Yerusalemu. Anasema na watu wangu nini? Na watu wangu wa Yerusalemu. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuita Yerusalemu, anaita Yerusalemu watu wake. Haleluya. Kwa hiyo ametoka kuita mbingu mpya na nchi mpya, ameita Yerusalemu, sasa hivi anaita ni watu wake. Haleluya. Kwa hiyo mbingu mpya na nchi mpya anazungumzia ni watu wake ambao ndio watakuwa furaha yake. Na hiyo furaha maana kila atakao watizama watakuwa ni furaha, sababu ya furaha yao. Kwa kila mtu atakayetizama yule mtu ambaye Mungu amemuumba anapaswa kufurahia. Haleluya. Tuendelee sasa.
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena,
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake
Ehe.
wala sauti ya kuomboleza.
Ehe.
Hatakuwako tena mtoto wa siku chache,
Ehe.
wala mzee
Kwa maana
Maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Maana yake hapo anaonyesha kwamba ndani mwao watakuwepo na kitu kinaitwa uzima wa milele, si ndio? Kwa sababu hiyo namba 100 maana yake kwa count ilikuwepo ni namba ambayo inaonyesha kwamba ni infinity, isiyomalizika. Haleluya. Sio kwamba hapata kuwepo na mtu anatimiza miaka 100. Ni namba ambayo inawakilisha kwamba hapata kuwa na ukomo wa maisha. Haleluya. Tunaendelea, eh? Tuendelee hapo.
bali mtenda dhambi mwenye umri wa
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Atafanyaje?
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Kwa hiyo sasa unaona sasa dhima ya kuzungumza hayo yote ni kuonyesha kwamba anachokwenda kukifanya ni watu wake. Mungu anakwenda kuumba watu wake, anakwenda kutengeneza watu wake. Haleluya. Na hawa watu wake watakuwa sababu ya yeye Mungu mwenyewe kufurahi, lakini pia watu watakuwa tazama kile ambacho Mungu amekiumba wapate kufurahi. Haleluya. Kwa ndio maana muamini mwenzio, ndio maana sasa kule hata imekuwa mtu akiona Kristo amekuwa kiumbe kipya, new creation, si ndio? Kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Ya kale yamefanyaje? Yamepita, tazama amekuwa mapya. Na huko amesema Yerusalemu kwamba hakutakuwa na kumbukumbu ile ya mwanzo. Maana ya kale yamepita, tazama yamefanyaje? Yamekuwa mapya. Haleluya. Kwa hiyo akirejea Yerusalemu yake anarejea watu wake aliowafanya kwa mikono yake mwenyewe. Na ndio maana Biblia inaelekeza ya kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano na sura yake, lakini tumefanywa tu kazi ya mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo muamini ni kazi tuliumbwa katika Kristo Yesu, tu kazi ya mikono yake Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo wewe ndiyo Yerusalemu, wewe ndiyo mbingu mpya na nchi mpya, wewe ndiyo mji wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuko pamoja? Tuliza kwenye 35 pale. Tuliza kwenye 35 sasa pale. Anasema sasa, anasemaje? Watu sio wote tuna umefika 35 siku 10 ile. Nao
Na hao waliokombolewa na Bwana furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na kuugua zitakimbia.
Kwa hiyo anazungumza kwamba hao sasa ambao wanarejea Sayuni, ni kwamba kitu gani kilichotokea? Ni kwamba katika juu ya vichwa vyao watakuwa na furaha ya milele. Haleluya, haleluya. Na wewe ndiye ambaye umefikia mlima Sayuni. Haleluya. Si umefikia mlima Sayuni? Wewe si umefikia mji wa Mungu? Haleluya. Kitu gani ambacho unacho kama garantia wewe kuwepo pale ni kwamba unayo furaha ya milele. Sema furaha ya milele. Sema furaha ya milele. Alafu anasema huzuni na kuugua vitafanyaje? Vitakimbia. Maanake kwa sababu inayo furaha ya milele, kitu gani nakikimbiza? Kitu gani ambacho furaha ya milele nakimbiza ndani ya mtu? Ni huzuni na kuugua. Kwa hiyo ninapofurahi maanake ninakimbiza huzuni na kuugua. Haleluya. Kwa lugha ya rahisi anazungumza kwamba furaha ni dawa kwa mtu aliyenayo. Haleluya. Haleluya. Sema ninayo dawa. Sema ninayo dawa. Kwa hiyo muamini hapaswi kupatikana na huzuni. Muamini hapaswi kupatikana na huzuni. Haleluya. Sema huzuni sio fungu langu. Haleluya. Haleluya. Anasema patakuwa na nini? Rudi pale mstari sentensi ya pili pale, Biblia anasemaje?
Furaha milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Nao watapata kicheko na nini? Na furaha. Kwa maana muamini kucheka sio kitu ambacho anakitafuta. Haleluya. Acheke kwa kuwa entertained, kwamba amefurahishwa. Anacheka kwa sababu ni asili aliyonayo. Haleluya. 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 Sema nimejawa na kicheko. Sema nimejawa na kicheko. Haleluya. Unacho kicheko hapo? Unacho kicheko hapo? Unacho kicheko hapo? Unacho kicheko hapo?
Glory.
Sio glory. Nilisema unacho kicheko hapo. Unacho kicheko hapo? Eh? Unajiuliza kwamba kwa nini waamini wanacheka? Kwa nini watu wanacheka? Kwa sababu kicheko kiko ndani mwao. Kwa nini nacheka? Kwa sababu niko Sayuni. Haleluya. Kwa nini nacheka? Kwa sababu ni mji wa Mungu. Kwa hiyo mji wa Mungu unacheka kwa sababu aketie kwenye mji wake anacheka. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Unacho kicheko hapo? Eh? Manake mtu ambaye acheki ni mtu ambaye hajitambui kama ni mji wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako ni mji wa Mungu. Mwambie upo Sayuni. Amesemaje? Eh? Akuonyesha, sikuelezee. Yaani upasi kujielezea sana kwamba upo Sayuni. Haleluya. Haleluya. Hebu kwa dakika moja kisha mwenzako anacheka. Asipocheka kaa naye mbali, ama hiyo city. Maanake anakuonyesha kwamba anataka kuambukiza utambulisho ambao sio wa kwako. Akisha kama acheki inakuruhusu uhame, anakuruhusu uhame hapo. Maanake hapo atakuingizia carnal minded, si ndio? Atakuingizia hali ambayo sio yako. Akisha anacheka, kama acheki ama. Tulisema kwamba hatutakumbatia mambo ambayo sio utambulisho wetu, si ndio? Hatukumbatie mambo ambayo sio utambulisho wetu. Mbona sasa watu wa kiama? Kuna watu, sijasema mpige story, usiongee naye. Muangalie alafu muone kama anacheka. Kama acheki ondoka hapo. Yani kama acheki ondoka hapo. Sijasema msmile. Unajua kuna watu wanajifanya, kuna watu wanaweka ustaarabu. Usismile, cheka. Unajua Sara alichokisema? Sara alisema kila ambacho amenifanyia Mungu, kila atakayesikia atacheka pamoja nami. Maana mimi niliyefanyia nitaendelea kucheka na atakayeniona ataendelea naye pia atacheka. Haleluya. Kwa mimi ni sababu ya mwingine kucheka. Anapocheka mimi siachi kucheka, naendelea kucheka ili wengine waendelee kucheka. Haleluya. Huyo ni Sara mke wa Ibrahim nabii. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unaweza kusema mimi mwanamke napaka nini zile? Lip gloss, napaka nini? Sara alikuwa mwanamke mwenzio, ana kioo kikubwa kama cha kwako. Lakini anasema ninacheka ili kila anayeniona apate kucheka pamoja nami. Haleluya. Haleluya. Unacho kicheko mahali hapa? Umekuja na kicheko asubuhi ya leo. Umekuja na kicheko asubuhi ya leo. Hakikisha kama mtu anacheka pamoja nawe. Hakikisha kama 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 nimesema hivi, ukiona cheki hama. Hakikisha kama anacheka pamoja. Hakikisha kama anacheka pamoja nawe. Hakikisha kama mnaongea nini? Unaondoka hapo. Hakikisha kwamba anacheka. Haleluya. Furaha ya milele kama juu ya vichwa vyao. Furaha ya milele. Furaha isiyoondolewa na chochote. Haleluya. Fungua kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Hiyo niambie ndugu zangu, kulitenda neno la Mungu ni kitu ambacho Mwamini hapaswi kujiuliza mara mbili. Haleluya. Kwa sababu kicheko ni utambulisho wa kila muamini. Kila muamini ni dawa ambayo Mungu ameinstall ndani yetu. Ni software ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Huyo mtu ambaye unamwona acheki, kuna maeneo ukimkuta utaamini kama ni yeye. Haleluya. Haleluya. Yaani kanisani tunapatikana sasa vichaa. Umefika mimi Wafilipi eh? Wafilipi 1. Hebu angalia mstari wa 25 anasemaje? Anasemaje hapo 25?
Tumaini hayo,
Achana hiyo. Mstari unafuata?
hata mzidi kuona fahari,
Wow, huwa. Tena moja mbili tatu kwa pamoja.
hata mzidi kuona
Hata mzidi kuona nini? Fahari katika Kristo Yesu. Unaona fahari katika Kristo Yesu? Unaona fahari katika Kristo Yesu? Au unaona katika Kristo Yesu ni taabu? Eh? Unaona fahari katika Kristo Yesu? Tuendelee sasa hapo,
juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama
Lakini mfanyaje? Mwenendo wenu, lakini mfanyaje? Rudia hapo, lakini nini?
Lakini mwenendo wenu,
Lakini nini? Lakini nini? Lakini nini? Mwenendo wenu, sema mwenendo wenu. Mwenendo maana yake maisha kama mtembo wenu wa kila siku, si ndio? Namna yako ya kuwa ya kila siku, lakini mwenendo wenu ufanyaje?
Uwe kama inavyoipasa Injili ya
Uwe kama unavyoipasa injili ya nani? Manake mwenendo wa mwamini wa kila siku unapaswa uoane na injili ambavyo inazungumza kila siku. Haleluya. Manake maisha ya mwamini ya kila siku yanapaswa patikane sawasawa na injili. Haleluya. Haleluya. Manake mwamini kwa habari ya mwenendo ni zao la kile ambacho kimemzaa ambacho ni injili. Haleluya. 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 Kwa hiyo mwenendo wa mwamini hautokani na vile anavyodhani. Yaani mwamini, mimi mwenendo wangu haupaswi kuwa vile nadhani napaswa kuenenda namna hii, haipaswi kuwa hivyo. Kwa sababu hekima yangu Biblia inazungumza kwamba hekima ya Mungu kwa dunia inaonekana ni kama upumbavu, si ndio? Lakini ni hekima ya juu kuliko chochote kile kinachowezekana. Haleluya. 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 Kwa maana yake wakati nadhani kwamba gospel napaswa kuenenda namna hii, anasema kwamba mwenendo wenu upatikane sawa sawa na injili. Haleluya. Sio kwa vile ninavyohisi. Yaani hata kama vile ninavyohisi kuenenda inaweza ikawa ni nzuri, haipaswi kuwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Mwenendo wangu unapaswa uanikizwe sawa sawa na kile cha injili kinavyosema. Kwa hiyo napaswa mwenendo wangu upatane na injili inavyozungumza. Haleluya. Haleluya. Maanake nikikataa kile ambacho injili inazungumza, maanake nimekataa kutembea mwenendo kile ambacho kimenizaa. Maana kwa lugha rahisi nitakuwa natembea nje ya ile ambayo ni asili yangu. Haleluya. Tuko pamoja? Aya, anaendelea anasemaje hapo?
Ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika Roho.
Kwa hiyo Paulo anasemaje? Ninapokuja nataka nisikie habari ya namna ambavyo mnaenenda. Na mwenendo, kwa sababu unaagizwa na injili, maana nataka nipate habari ambazo zinaendana na sawa na injili ambayo ndio ambayo iliwaruzukia. Haleluya. Kwa maana yake nikipata kusikia habari zenu, ngoja nikwambie kitu wazi. Mchungaji, huyu kumbuke ni mchungaji wa kanisa. Mchungaji anachopaswa kusikia ni habari za mwenendo wako sawa sawa, au habari za mwenendo wako upatikanao na injili. Sio zaidi ya kitu hicho. Haleluya. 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 Kwa unapoona mchungaji anakugasigasi, unaendeleaje huko? Ananisumbua huyu, yani hivi ana kitu kingine cha kufanya. Anahakikisha unaenenda sawa sawa. Kwa sababu kazi ya mchungaji ni kusikia taarifa zako za mwenendo wako unavyoendana sawa sawa na au unavyopatana na injili. Haleluya. Kwa hiyo anakupigia simu mara 10 kwa siku usikasirike. Furahi kwa sababu mchungaji anajali mwenendo wako. Anajali afya yako ya kila siku. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanasema mchungaji akiona hivi, anaangalia sana hivi. Ana kitu gani anataka kuniambia huyu? Pastor Kavi unampigia mtu simu, anaangalia. Afa anaweka pembeni. Shoga yake akimpigia saa muda huo huo. Ehe, niambie. Lakini pastor amempigia simu kaitizama, kaiangalia, kaachana nayo. Haleluya. Mwambie mwenzako sio mwenendo unaofaa. Mwambie sio mwenendo unaofaa. Haleluya. Haleluya. Okay, tuendelee. Anasemaje? Anaendelea hapo, anasemaje?
Kwa moyo mmoja kuishindania imani ya Injili.
Kwa hiyo ni namna ya kutembea katika mwendo wa injili, maana yake inaitwa ni kushindania imani. Haleluya. Anasemaje tena?
Wala hamuogopi adui
Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea.
Ngoja kwanza, rudi hapo, anasemaje? Wala muogope nini?
Bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu.
Kwa hiyo namna ambavyo mtaenda katika mwendo sawa na injili, inaitwa ni ishara nini? Ishara nini?
Ishara.
Hatusomi eh? Hatusomi eh? Ishara nini? Maana ya kukwambia usome ni ili kwamba unapokuwa unasoma unafuatilia Na unafuatia maana unapokuwa unasoma ndio kinaingia katika moyo wako. Haleluya. Ehe, ni ishara nini? Ni ishara ya wokovu. Ehe. Ehe.
Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale
Ehe. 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 Umeona sasa? Kuonyesha kwamba muamini mwenendo wake unapaswa upatane sawa sawa na Injili, ili kwamba maisha yake ya kila siku yanahesabika ni maisha ya ushindi. Haleluya. Kwa hiyo maanake nikishindwa kulifanya neno la Mungu hata okay, kwenye kitabu kile cha Yakobo amesema hivi, kwenye Torati anasema kwenye Torati mtu ambaye halikosa katika neno moja anahesabika amekosa katika nini? Yote. Si ndio? Si ndio? Maana ni kwamba
Kutembea katika mtembeo ambao unapaswa kutembea nao. Haleluya. Mwamini anao kama asili yake ni mwenendo wa furaha, mwenendo wa kucheka, mwenendo wa
au unaitwa mwenendo wa nini? Mwenendo madhubuti wa Injili. Haleluya. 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 Sasa enda sura ya pili. Hiyo hiyo ya Filipi sasa. Sura ya pili. Mstari wa 25. Anasemaje?
Lakini naliona askari pamoja nami, tena ni mtu wenu na mkumbuka mahitaji yenu, kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi, akahuzunika sana, kwa sababu mlisikia ya kwamba alikuwa hawezi.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli, karibu na kufa, lakini Mungu alimhurumia, wala si yeye peke yake, ila na mimi pia, nisiwe na huzuni juu ya huzuni.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa hiyo nimefanya bidii nyingi zaidi ili mtakapomwona tena mpate kufurahi.
Ehe. Mtakapomwona tena mpate kufanyaje? Mpate kufurahi. Unaona mwendelezo eh? Sura ya kwanza inaonyesha mtembeo wao, namna ya kuenenda kwao. Sura ya pili inaonyesha kwamba mtuma Epafrodito ambaye ni mchungaji wao, sawa, ambaye alikuwa hawezi, karibu na kufa, lakini sasa amekuwa mtu anayeweza, amepata afya. Anasema nimemtuma ili nipate kupata taarifa zenu, lakini sababu ya kumtuma nini? Kwamba mtakapomuona mpate kufurahi. Haleluya! Unaona, furaha ni mwendelezo kila mahali. Kwa sababu mtakapomuona Epafrodito mpate kufanyaje? Kufurahi. Alafu anasemaje? Nami nifanyaje? Nipunguziwe huzuni yangu. Maana atakapoleta taarifa juu yenu nipate ile huzuni yangu ipate kuondoka. Maana nitafurahi ili huzuni ipate kufanyaje? Kuondoka, kwa sababu nipata taarifa za mwenendo wenu. Haleluya. Haleluya. Maana ni kwamba sasa furaha kwa muamini ni zaidi ya vile ambavyo anadhani. Moja chachu ambayo inaongeza furaha kwa muamini ni anapokutana na waamini wenzie. Kwa sababu Epafrodito anavyokuja katikati yao, Biblia inazungumza kwamba automatically anaingiwa na furaha. Haleluya. Ngoja kuongezea kitu. Kwa lugha rahisi, namna gani unampokea mgeni nyumbani kwako kwa furaha? Haleluya. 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 Tuko pamoja? Namna gani unapokea watu kwa furaha? Sababu Epafrodito anakuja kwao, wanampokea kwa nini? Anasema mpate kufurahi. Mpate kufurahi. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Angalia mstari wa 31. Angalia mstari wa 31.